Mlinda mlango Mohamed Makaka.
And Ronaldo becomes the first player to score.
Ni viva viwalo hapa. Miquissone akapita nayo. Hii ni Simba brother. Wanakifanya Ruvu Shooting kupitia mguu wa zimeguswa kwa kishindo cha mpapaso.
Mayele ambaye walisema anatetema, nilisema atatetemeka kwa hofu na mashaka.
Mimi binafsi siku zote nilikuwa na kamsemo kangu nasema.
Ofa kadhaa za watu wanahitaji kutudhamini kuweka logo yao hapa kwa ajili ya michuano hii ya CAF, lakini.
Karibu kwenye Bilali Sports. Asante.
Naam, asante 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 sana mpenzi mtazamaji wa Bilali TV. Asante ni kushukuru wewe ambaye unaitazama chaneli yetu ya Bilali TV, lakini pia ni kushukuru wewe uliye subscribe, comment na kushare. Niseme asante, lakini pia hata kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatazama chaneli yetu ya Bilali TV, umechelewa sana. Kwa hiyo ili usiendelee kuchelewa, cha msingi comment, share, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe habari zote ambazo tutakazokuwa tunaachia hapa, wewe utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari hizo. Na kusubscribe sio kazi kubwa, wewe cha msingi angalia katika video yako hii inayocheza hapa mkono wa kulia kwa chini kuna maneno yameandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, bonyeza hayo, mwisho wa siku itakupeleka katika alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele iliyoandikwa all. Kwa hiyo wewe nao utakuwa miongoni mwa wale watu wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakazokuwa tunaziachia hapa Bilali TV. Naam, jina langu ni Bilali Zefaya, nisikuchoshe, kubwa nikupeleke kwenye habari ambazo zimetufikia hivi si punde kwamba klabu ya Simba mambo bado sio shwari. Wametangaza leo rasmi kuachana na kocha wao Zoran Maki. Wameachana naye rasmi leo hii na habari zimeenea kupitia mitandao yao ya kijamii. Simba Sports Club wameandika taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuachana au kusitisha mkataba wa kocha Zoran Maki. Hivyo kocha huyo alikuja na kocha wake wa viungo, lakini inavyoonekana hapa mambo si shwari kwa makocha wote. Kwa hiyo kocha wa timu anaondoka na kocha wa viungo pia naye safari imeiva. Kwa hiyo wote wawili wamefikia makubaliano na klabu ya Simba na kuachana na klabu hiyo. Hivyo basi klabu ya Simba kuanzia leo itakuwa chini ya kocha msaidizi Seleman Matola ambaye atakayekinoa kikosi hiko kuanzia leo mpaka pale atakapopatikana kocha mkuu. Hivyo klabu ya Simba imeachana na kocha huyo. Kama unavyofahamu mpenzi mtazamaji wa Bilali TV, kocha huyu Zoran Maki alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu. Hivyo basi hii iliwapa watu wengi maswali, kwa nini amesaini mwaka mmoja? Lakini leo hii ndio tutakuwa tunajua kwa nini kocha huyo amesaini mwaka mmoja, na kama unavyoona barua hiyo ambayo imeandikwa na afisa habari Ahmed Ali imetoka kwa afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 6 Septemba hivyo 2022. Klabu hiyo imefikia makubaliano pande zote mbili na kuachana na kocha huyo. Hivyo basi klabu hiyo kuanzia sasa itakuwa mikononi mwa Selemani Matola, kocha msaidizi. Lakini kumbuka klabu hiyo itakuwa haina kocha wa viungo kutokana na kocha wao wa viungo kufukuzwa au kubebeshwa mabegi katika klabu hiyo. Naam, jina langu ni Bilali Zefaya ambaye ninakuletea habari hizi. Cha msingi wewe kama ndo mara yako ya kwanza kupata habari hii au mara yako ya kwanza kupata habari hii kupitia Bilali TV, ninachokusii umechelewa. Kwa hiyo ili usiendelee tena kuchelewa, cha msingi wewe subscribe channel hii ya Bilali TV. Wewe unayetuangalia kupitia Facebook, neno subscribe utalikuta kule, japokuwa kule liko kivingine, kule utakuta limeandikwa fuatilia. Kwa hiyo bonyeza neno fuatilia hapo chini mkono wa kulia, mwisho wa siku nawe uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata habari zetu ambazo tutakazokuwa tunatupia. Naam, mpenzi mtazamaji wa Bilali TV, mimi sina la ziada, nikutakie siku njema, niseme asante, asante sana.
Mwambie mwenzio, kwa sababu hapa kama unavyoona kwenye subscribe kuna watu 511. Kwa hiyo wewe sasa inatakiwa uongezeke hapo ili familia ya Bilali TV iwe kubwa zaidi. Naam, nikushukuru, nikutakia siku njema na asante, kwa heri.
Karibu kwenye Bilali Sports. Asante.